Mambo yanazidi kuwa tofauti kama vile ambavyo yalianza kwa upande wa Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba siku mbili ambazo zimepita kama sio tatu, aliweza kumtambulisha mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Zuu, mtoto ambaye hakuzaa na yule mwanamke ambaye tulimdhania labda atakuwa amezaa naye. Lakini pia watu wengi wasema kwamba kwa nini Harmonize amezaa na mwanamke mwingine? Yani hapa namzungumzia Sara ambaye ni mke wake halali ambaye aliweza kufunga naye harusi, na watu wengi tukaamini kabisa kwamba Harmonize ametulia kwenye ndoa yake, lakini this time ni kwamba tunaambiwa kwamba amezaa na mwanamke mwingine, japokuwa kuna maneno mengi ambayo watu wengi wanazungumza kwamba kwa nini Harmonize azae nje na nini, lakini pia ukweli bado utabaki kuwa ukweli tu kwamba Harmonize ndo tayari amezaa na mwanamke mwingine, sio yule Sara. Lakini pia watu wanajiuliza maswali mengi kwamba kuna wakati Sara tulisikia kwamba ana ujauzito, lakini hadi leo hatujaambiwa kwamba amejifungua ama nini ambacho kinaendelea. Lakini hiyo sio pointi ya msingi kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunajadili hiki ambacho kipo, na tukiangalia kwa upande wa Harmonize, baada tu ya kumtambulisha huyu mtoto, amekuwa na mahaba mengi sana kwa huyu mtoto, kwamba anamposti sana, lakini pia kila kitu ambacho anazungumza kwa wakati huu Harmonize kinahusiana na mtoto wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Zuu. Kwa upande wa Harmonize naweza kusema kwamba ni mtoto wake wa kwanza, lakini pia watu wanaendelea kujiuliza maswali mengi kwamba kwa nini Harmonize amemtambulisha wakati huu, kwamba hiyo miezi mingine yote ile ambayo imepita alikuwa wapi? Kwa nini alikuwa mtambulishi kabla? Lakini pia watu wanajaribu kujiuliza maswali mengi na kuchambua hiki kitendo ambacho amekifanya Harmonize na kusema kwamba itakuwa kwamba Harmonize kipindi kile ambapo alikuwa anatoka WCB basi alikuwa na mwanamke huyu, na inaweza kuwa huyu mwanamke alikuwa tayari amejifungua ama anakaribia kujifungua, sababu yule mtoto ni mkubwa sana, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba labda kipindi kile angemtambulisha huyu mtoto labda kungekuwa na tafarani kwa upande wake yeye na mpenzi wake huyu mzungu ambaye ni Sara. Na watu wengi wanaamini kabisa kwamba inaweza kuwa angemtambulisha kipindi kile ingetokea labda ugomvi, kwamba ile support ambayo alipewa na Sara ambaye ni mpenzi wake na akafanikisha kutoka pale WCB isingekuwepo kabisa. Na hii inamaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo Harmonize anayaficha kwa upande wa mpenzi wake Sara, kwamba vitu vingi amuonyeshi kabisa kwamba asichukie akamuacha asimsaidie. Na tunaambiwa kabisa kwamba mmoja mtu ambaye anasababisha masuala mazima ya pesa kulipia kitu fulani kufanyeje ni Sara, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kutoka naye mbali Harmonize, na hata ukienda kwenye story ya yeye na Harmonize, mahusiano yao jinsi ambavyo yalianza, inaonekana kabisa kwamba Sara ndo aliweza kumshawishi Harmonize, kwamba Sara ana mapenzi ya dhati na Harmonize. Na tukizungumzia mapenzi ya Sara na Harmonize, ni mapenzi fulani ambayo yametulia sana, na watu wengi hawakuamini kwa mara ya kwanza walivyoambiwa kwamba Harmonize amezaa na mwanamke mwingine, kwa sababu hatujawahi kuona skendo yoyote ya Harmonize baada ya tu kumuoa Sara, lakini pia hatujawahi kuona michepuko yoyote ambayo imekuja mbele ya mitandao ya kijamii kujitangaza kwamba wamepita na Harmonize. Lakini tuliona tu kuna kawivu ambako alikuwa akionyesha Sara, lakini sio ya kufikia huku ambako amefikia Harmonize kwamba amezaa na mwanamke mwingine. Lakini siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize akiendelea kumposti mtoto wake ameweza kuweka video hiyo ambayo mnaiona hapo akiwa na mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Zuu, ambaye ameweza kumtambulisha kwa mashabiki na kila mtu anazungumza la kwake. Kila mtu anasema kwamba da, ni mtoto mzuri, lakini pia ni mrembo pia. Lakini pia tunampongeza Harmonize kwa sababu anatengeneza chata yake, yani kuacha damu yake iendelee kuishi, kwamba tunajua kabisa kwamba hapa duniani tunaishi kwa wakati tu, alafu tunarudi kule ambako tunapaswa kwenda. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba ukiondoka duniani lazima uache mtu ambaye ataendeleza kile ama ile nia ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tukija duniani tuweze kumwabudu. So naweza kusema kwamba Harmonize ameweza kumpeleka mtoto wake ofisini ambako amekuwa akishinda yeye, ama ile ofisi yake ambayo ameweza kuifungua, of course ni record label yake ambayo ina miezi kadhaa ama kama sikosei ni mwaka mmoja sasa hivi na inaelekea kutimia. Na siku ya leo akaamua kumchukua mwanae ambaye ni Zuu akampeleka pale ofisini Konde Gang, Konde Music Worldwide ambako ni makao makuu yao, na akampeleka pale akaweza kushinda naye akapata juice na nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sasa hivi Harmonize ana uhuru wa kushinda na mtoto wake bila kikwazo chochote, na hapo nyuma ilikuwa ni ngumu kwa sababu hajamtambulisha kwa mashabiki, lakini pia kwa upande wa pili kule kwa Namzungumzia Sara, kulikuwa na kutokuelewana kwamba alikuwa fahamu hizi taarifa kwamba Harmonize ameweza kuzaa na mwanamke mwingine. Je, angezichukuliaje? Lakini system ni kwamba Sara ameweza kufahamu ukweli, lakini kuna maneno fulani ambayo aliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii ambayo kila mtu anatafsiri kitofauti kwamba inaweza kuwa tu ni maneno ambayo ni ya kuleta tu kiki fulani hivi, kwamba sio ukweli kwamba Harmonize ameachana na Sara baada ya ili swala la kwamba Harmonize amemtambulisha mtoto wake. Lakini licha ya hayo yote ni kwamba tayari huyu mtoto ameonekana kwamba kupendwa na mashabiki wa Harmonize, lakini pia Harmonize mwenyewe anaendelea kumposti na kuna kitu ambako naona kabisa hapa kanatengenezwa kwa upande wa Harmonize, kwa sababu ukiangalia mastaa mbalimbali ambao wamekuwa na watoto wamekuwa wakiwaposti sana, lakini pia baadhi ya wasanii wamekuwa na watoto wao ambao ni maarufu pia. So kwa upande wa Harmonize anatamani kumuona huyu mwanae akiwa pia ni star wakati yuko mdogo. Unajua mtoto akiwa mdogo unamtengenezea future mbele awe nani, lakini pia unamtengenezea njia ya kupita. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize anamtengenezea mtoto wake mapema njia ya kupita ili baadaye ili aweze kuendelea kufanya vitu vizuri, lakini pia aweze kutengeneza future yake vizuri sana. So kwa upande wa Harmonize sasa hivi naweza kusema kwamba ni baba wa mtoto mmoja ambaye anaitwa Zuu, ambaye ameweza kumtambulisha kwa mashabiki, lakini pia maneno yamekuwa mengi kwa upande wa Harmonize. Inaonekana kabisa kwamba anaenjoy kukaa na mtoto wake, anaenjoy kumtangaza mtoto wake. Lakini pia tukienda kuichambua hii mada ya kwamba kwa nini Harmonize amemtambulisha mtoto wake wakati huu, mimi nahisi kabisa kwamba ameweza kufanya hivi kwa sababu labda ameweza kupata mtoto mwingine kwa Sara, ama anatarajia kupata mtoto mwingine kwa Sara, kwa sababu akimwacha yule wa kwanza bila kumtambulisha itamuumiza kichwa na kila siku atakuwa akijilaumu, kwa sababu mtoto wa kwanza anasema kwamba ni tunu ya kila kitu, yaani ya watoto ambao watafuata, lakini pia anabeba baraka za baba na mama. So kama hujamtambulisha, kama unamficha, kama unamkataa, ni kitu kibaya sana, kwa sababu anabeba baraka fulani hivi, kwa maneno ya wahenga wenyewe wanasema hivyo. So kwa upande wa Harmonize amejijua hilo na akaamua kabisa kwamba liwalo na liwe, na kama litakuwepo basi litakuwepo tu, na yeye ameamua kumtambulisha mtoto wake, na sasa hivi anaishi kwa amani, anaendelea kuenjoy na mwanaye ambaye ni damu yake kabisa. So hizo ndio story ambazo zidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment, uniambie kwa hizi story ambazo kwa siku ya leo nimekusanua, lakini pia kwa upande wako unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Sara ambaye ni mke wake, ambaye pia aliweza kufunga naye ndoa kwa mwaka mmoja ambao umepita. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Niachie comment kwa upande wako unahisi nini ambacho kinaendelea kwenye ndoa hiyo.